Takbir.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, nasikitika sana kwa ndugu zetu, na kama watakuwa labda walianza kuaga kwamba hawatakuwa kesho, yawezekana maneno na mada yamekwisha kwao. Haiwezekani tuwaalike waondoke bila kupiga hodi. Sasa swali la ndugu yetu analoliuliza, kwanza nimeshangaa sana. Anatoa aya maelezo kwamba Mtume Muhammad karogwa. Swali lake anataka kujua kweli, je, ni kweli Muhammad karogwa? Wakati mada inasema hivi, kati ya Muhammad na Yesu nani wa kufatwa? Kama vile Ayubu alivyorogwa. Unaona dawa inaanza, kelele zinaanza, mwelekeze kwanza. Unaona shindano inaingia huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndugu yetu anauliza swali baada ya kuona kwamba hawana hoja kwenye mada inayotakikana tuelewe nani wa kufuata, akaona kwamba aniulize, je, Muhammad karogwa? Kabla sijamjibu, nauleta swali kwa watu wote mkutano, inaweka katika Ayubu 1:6, Ayubu karogwa. Tena shetani alikwenda mbinguni kwa Mungu akamwambia niachie Ayubu ni mroge. Swali kwa Wakristo, baada ya Ayubu kurogwa na shetani, Mungu aliambia watu wa Ayubu wasimfuate? Na kama walimfuata Ayubu, mada ya kuroga na kuaje kwenye mada?
Inna lillahi.
Walai Wakristo wamekufa hawa.
Subiri kidogo, subiri kidogo, simamisha.
Hadi hapa napata dakika 20 hapa.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Hamjasimamisha. Waislamu takbir.
Simamisha
Simamisha hapo. Hajasimamisha.
kwamba na dakika zangu 5, mwanze korona mwanzo, na dakika zangu 5 na 1.5 ya nyongeza. Kwa hiyo ingelikuwa nimeshuka hapa sijajibu, ndio mngesomea, mngekuwa na haki, lakini bado natengeneza maneno aliyosema. Kwa hiyo nataka niweke wazi kwamba ndugu zetu hawa wanaelewa kwamba hawana hoja, ndio maana wanataka wafanye kelele ili kwamba tusiwe kwenye lengo. Sasa nataka niende moja kwa moja kwa Yesu, alafu nijibu kwa swali lake. Msomaji, nifungulie kwanza Marko 3:20, kwa sababu kuna maneno yanayotengenezwa kwa manabii watu wakaifanya kuwa ndio hoja, baada ya kuona kwamba maadui wanatukana manabii.
Mwalimu,
Soma hiyo.
mkutano wakakusanyika tena,
Mkusanyo wakakusanyika tena,
wao wenyewe wasiweze hata kula mkate.
ndiyo
Jamaa zake walipata habari,
wajamaa za Yesu walipopata habari mkutano na kuona kwamba Yesu hajaja,
wakatoka kwenda kumkamata,
jamaa za Yesu, ndugu zake Yesu, wanakwenda kumkamata. Ni bahati mbaya hatuna kitabu cha Yehova matatani kama kingeacha raja pendelea.
maana walisema,
Ndiyo maana alisema
Yesu
huyu Yesu
amerukwa na akili.
takbir. Kwa hii ndiko nakwepesha nisijibu kwamba Yesu jamaa zake walisema kwamba hana akili. Kama Waislamu tungekuwa na chuki na Yesu, tungesema kumbe Yesu haikuwa kufanya nini?
Wa kufuatwa
Kwa sababu hauwezi ukapata mtu ambaye hana nini.
mwenda wazimu huyo.
Unaona hatari yake. Ndio anaweza, je, Muhammad kweli karogwa? Nifungulie hiyo Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 843 hapo. Sikieni haya maneno sasa. Ndio anaweza swali, je, Muhammad karogwa?
Inasema
Nakupa jibu.
Walid bin Mughira aliwaambia hao waliokutana watakapowasili,
Aha. Aha. Waliambia watu ambao walipokutana naye wakati watakapowasili,
kama mkisema mambo tofauti
kama mtasema mambo tofauti,
yanayopingamana kuhusu Muhammad,
maneno ambayo yanapingamana kuhusu Muhammad,
tutapoteza itibari yetu.
tutapoteza itibari yetu. Aha.
Kwa hivyo
Aha. Ndio.
hebu tukubaliane juu ya rai moja
Tukubaliane juu ya rai moja. Watu wanapanga rai ya kutaka kumwangusha mtume. Tukubaliane nini? Aha.
ambayo sisi wote tutaisema bila mgongano.
Aha. Unaona maneno ambao watakayosema bila mgongano, tuone kenyewe walipanga. Endelea.
Baadhi ya watu wakasema kuwa
Baadhi ya watu wakasema kuwa aha, unaona watu waanze kupanga, tuseme Muhammad ni mtabiri.
watasema Muhammad ni mtabiri. Walid akasema la, wallahi yeye si mtabiri.
Walid akasema aha, wallahi ye Muhammad haiko mtabiri tambitambi. Endelea.
Tumewaona watabiri wanachonongonana kunongonezana,
Tumewaona watabiri, unaona wanachonongonezana wao kwa wao. Endelea.
na tukisema hakifanani kabisa na Qur'ani.
Na Tukisema na kenyewe wao wanasema tukisema tunaenda Qur'ani, aha.
Watu wengine wakasema,
Wengine wakainuka wakasema
basi tuseme kuwa yeye, basi tuseme kuwa yeye ni mwenda wazimu,
ehe, ehe, ehe. Unaona, wengine wakasema kwamba tuseme kwamba Muhammad ni mwenda wazimu. Aha, hii mikro.
jinsi wazungumzavyo wenyewe,
Ngoja ngoja, mic yangu aseme vizuri. Ngoja ngoja, hii mic hii. Nipe mic nzuri. Aha. Endelea msomaji.
jinsi wazungumzavyo na wafanyao mambo ya kijinga kijinga.
Ndio. Unaona, tunajua wenda wazimu mambo yao wanafanyaga mambo ya wenda wazimu, wenda wazimu. Endelea. Aha.
Kila mmoja wao akasema kwamba ni mwenda wazimu, lakini Walidi akasema hakika yeye Muhammadi si mwenda wazimu,
Kila mmoja wao akasema aha, ndiyo. Walidi akasema siye. Walidi akawakatalia kwamba Muhammad si mwenda wazimu. Unaona, kwa hiyo jambo hilo lenye alikuwa alitoa, kwa sababu kwenye hadithi walisema kwamba Muhammad amerogwa kwa kuwa ye Muhammad ni mwenda wazimu. Qur'ani inasema kwamba waliopanga hizo njama ni watu ndio walikuwa wanafikiria waseme tuseme kwamba Muhammad ni mwenda wazimu, Muhammad karogwa. Sasa jameni, yeye kama hoja la kurogwa ndio linampa tatizo, ikiwa hoja hii tutaipeleka kwa Yesu, manake Yesu atakuwa hajali wa kupatiwa. Msomaji, Luka 8:46.
Mwalimu, Luka 8:46.
Ndio sikie sasa kitu kinakuja hapo. Kama mtamtegemea tu kwa haya mauzauza, jamani, mnakwenda na maji. Haraka msomaji.
Luka 8:46 nasema, Yesu akasema, mtu aliyenigusa,
Ndio Yesu akasema, Yesu anasema kuna mwanamke kamgusa Yesu. Yesu anasema mtu aliyenigusa, aha, nini zinamfanyaje?
maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Ona, kama Yesu tu amegusiwa nguvu zinamtoka, angeliruka manda imange bakia mzima. Kwa hiyo Yesu wamemgusa tu kwenye kanzu akatepeta. Hata wangempiga sumu ingekuwa ni ile ni Bwana Mungu. Msomaji akasema ndugu yetu kwamba nakumbuka hoja yake kuwa Muhammad hawezi akapatiwa kwa sababu aliongea na kipofu, Muhammad akakasirika.
Mwalimu,
Namuuliza Yesu katika Marko 11:12.
Marko 11:12.
Ndio
Hata asubuhi yake walipotoka Betania,
asubuhi yake walipotoka Betania,
Yesu aliona njaa, akajibu akawaambia mti,
Yesu akajibu akawa na hasira, akaambia mti, sikieni hii hoja. Aha.
akawaambia mti, tangu leo
Akaambia hiyo mti, maana Yesu alikasirika, tangu leo hata milele.
hata milele asile matunda kwako.
Yesu ameubariki, ameulani.
Ameulaani
Juu ya njaa Yesu analaani nini?
muti chako janja.
Maana alisirika juu ya nini? Hata ingekuwa ni Myahudi maneno maragi, angekulani kwenda motoni.
Aya, asante sana. Umefika kwenu kwa Nyahungo. Aya, asante. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu raha si raha.
Brasserie.
Brasserie. Unaitwa nani?
Gloire.
Ulikuwa unaingia kanisa gani?
Église de Réveil.
Sema hivi. Ashhadu, ashhadu, nakiri kwa moyo ya kuwa Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ash la nakiri kwa moyo ya kuwa Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kuwa Muhammadu ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kuwa Yesu ni nabii wa Mungu, alizaliwa kwa miujiza, alizaliwa kwa tamko la Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kuwa Yesu ni nabii wa Mungu. Alizaliwa kwa mimi, alizaliwa kwa tamko la
Basi umeshakuwa Muislamu.
Takbir!
Allah. Sawa. Sasa unasema jina lako lilikuwa Gloire. Chagua jina la Kiislamu.
Kuna Ishaka, kuna Abubakari,
Kuna Abdurrahman,
Kuna Ibrahimu,
kuna Khalid.
kuna Isa,
kuna Isa, kuna Suleimani, kuna Ali. Chagua jina lingine pande.
Muhammad, kuna Ali, kuna Umar, kuna Said, Hussein.
Suleiman.
Suleiman, takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo utajiandikisha hapa. Kule Brasserie kuko moske. Unaujua pale kuna moske pale.
Alafu
Utakia kusoma kwanza. Utakia kwanza kesho patia programu ya kusoma.
kwenda kusoma. Kwanza kusoma.
Sawa?
Sawa, utakuja hapa utakamata programu ya kusoma.
Madrasa
Kwa hiyo Waislamu, huyu ameingia katika Uislamu kwa sasa ni Suleiman, na leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 11.
Leo 11 mwezi wa 5 mwaka 2024. Wafakakumullahu jamia wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Amina. Hakuna fujo yoyote, hakujawa matusi.
Hakuna matusi. Basi mjitahidi kwenda vizuri kwa nidhamu na adabu, na muheshimu vitabu vya Mwenyezi Mungu na
Naam.
Amina kheri.
kuheshimu jamii vile vile, kwa sababu jamii inataka heshima na adabu.
Naam.
Naam.
Hatutaki matusi, hatutaki dharau, hatutaki kudharauliana na nini hivyo, kwa sababu dawa katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu inaomba suggestion nyingi sana.
Naam.
Sawa, barakallahu fikum.
Wa iyakum Sheikh.